Nilisikitika wewe hukuwepo pamoja na wenzangu, lakini nilifurahi kweli kwa sababu kwa kuwa mkuwepo, mimi ndio nikawa mwenyekiti sasa. Leo mwenyekiti umefika, nimefurahi kweli, lakini nasikitika kweli mimi sio mwenyekiti sasa. Hapo vipi hapo? Ndugu zangu, mimi naitwa Makongoro Nyerere. Kwa sasa hivi, sio milele, kwa sasa hivi mpaka hapo itakapokuja kutangazwa tofauti, mimi ndio mkuu wa mkoa wa Rukwa. Wakuu wa mikoa ikitangazwa, inatangazwa kati ya saa 9 usiku na saa 11 kasorobo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya huwa hatujui. Inawezekana dereva wa mkoa wa Rukwa ananichukia kweli, lakini afanyeje sasa? Sasa unakuta yeye saa 9 usiku alikuwa hajalala, mimi mkuu wa mkoa nimelala, akasikia kwamba mama kishaniondoa. Sasa yeye ana furaha kweli. Mimi silimaliza kumshukuru Mama Samia kwa kuniteua kuwa mkoa. Sasa yeye naye dereva anashukuru Mama Samia kwa kumuondolea janga. Sasa wakati ule tulikuwa tunatangaziwa usiku, siku hizi nimegundua tunapotangaziwa jua huo bado lipo. Sasa nikauliza kulikoni? Kuna wambea wakaniambia yule mama mtangazaji olewa, nikasema safi sana. Mimi mume wake sijamuona, lakini hakuna mume wa mtu na hamu ya kumuona kama huyo. Kwa hiyo sasa hivi hata nashukuru nilipotangaziwa kwamba natoka Manyara kwenda mkoa wa Rukwa, jua lilikuwa lijazama. Mimi utanisamehe, nataka nipige picha na wewe mwenyekiti. Ngoja kwanza nifanye maandalizi. Ndugu zangu, mimi nipo. Na siku ile kwa wale mliokuwepo, nilikwambia ni kwamba Mzee Nyerere ndio anayenisaidia mimi naonekana mtu wa maana. Kweli au si kweli? Mimi nishatoa mchango gani kwa nchi yangu? Lakini si utaniona? Juzi Jeshi la Kujenga Taifa limetimiza umri wa miaka 60. Mzee Nyerere ulimuona pale? Mimi hukuniona? Tuwe wa kweli. Kwanza ile jeshi mimi hata kulianzisha nimelianzisha mimi. Lakini usiniona nachukua tuzo pale. Hapo vipi? Yaani mimi nadunda tu kwa mambo ambayo sikufanya mimi. Sasa nilikuwa naandaa mazingira kwa sababu siko peke yangu. Kuna mwingine yuko hapa, mtoto wa Kibadeni. Ngoja kwanza nimuite alafu tukae pale. Alafu wewe tutakukaribisha. Maana leo tumepata ujiko, tuko na mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kibadeni upo? Njoo mtu wangu. Mimi na Kibadeni, mwenyekiti, tunaomba uje usimame hapa sasa. Hapo sasa kiki oye. Ndio. Jamani, hapo vipi hapo? Hapo vipi hapo? Ndio, tuko na mwenyekiti. Maandalizi ya 8/8/2023 mjini Mbeya jiji. Mkuu wa mkoa, mwenyekiti, na watoto wa watu ambao walifanya vizuri, wao wanakula tu. Miongoni mwetu ni binti Kibadeni, mtoto wa King Kibadeni, na Makongoro Nyerere, mtoto wa baba wa taifa. Hapo vipi hapo? Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo wawakilishi kutoka mikoa isiyopungua 6. Pamoja na mimi Rukwa wanakuwa 7. Sasa mimi sikutaka kukuwahi. Nitaka ukosee.
Sasa wewe kwa kuwa umekosea, mimi kukosea sitaki. Sasa niwaulize au nisiwaulize? Niwaulize nisiwaulize? Nyinyi tangu kuzaliwa kwenu, nyinyi tangu kuzaliwa mmewahi kuwa na urafiki na mkuu wa mkoa? Bado. Sasa nafasi ilikuwepo mkuu, hukuitumia. Sasa mimi nataka niwaombe hao urafiki. Nitatoa. Lakini kwanza tuwe marafiki. Marafiki wana msaada sana kuliko maadui. Kweli au si kweli? Urafiki oye. Sasa na mimi nisije nikafanya makosa. Jamani, naomba kuwa rafiki yenu. Naomba kuwa rafiki yenu. Mmenikubali, mmenikataa? Kama mnitaki semeni bwana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwako kwamba sasa hivi nina marafiki kutoka mikoa ya kanda za juu kusini isiyopungua 6. Sina ugomvi na wewe, endelea kuwa mwenyekiti, lakini hao washikaji niachie mimi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kueleza changamoto. Nimepata changamoto. Wakati naomba urafiki, wanaume nimesikia wamenikubali. Wanawake sikuwasikia. Wanawake mpo? Hamjambo? Maraba. Wanawake oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaume nimesikia wamenikubali urafiki. Wanawake sikuwasikia. Sasa wanawake mnaniweka katika hali ngumu. Mmenikubali, mmenikataa. Mimi nimeomba urafiki au hamnitaki? Kama hamnitaki mseme. Mnanitaka hamnitaki? Mheshimiwa Mwenyekiti, kumbe nilikuwa na wasiwasi wa bure. Hawa wanawake ambao wapo hapa kutoka mikoa isiyopungua 6 pamoja na Rukwa mikoa 7, hawa waliopo hapa kwa bahati nzuri, na mimi kwa bahati nzuri pia nawataka. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na wanawake waliokuwa hapa, wao wananitaka na mimi nawataka, kwa hiyo tunatakana. Kwa hiyo kutakana oye!